Hi guys, karibu tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji mambo, karibu tena kwenye channel yetu Urembo na Asili. And I'm happy kwa sababu tumeweza kuvuka mwaka pamoja. Happy New Year to you guys. Pia nashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kuendelea kusupport channel yangu. Sasa hivi tunakaribia kufikia 1K subscribers. Yeah, makofi kwetu. Okay guys, so leo tunaleta video ambayo nakwenda kuonyesha simple way ya kuosha nywele bila kutumia product za dukani. Tunatumia product tu za kawaida ambazo zipo jikoni kwetu, like kitunguu pamoja na tangawizi. Yes, umewahi kusikia vitu hivi katika nywele? Okay, kwanza tutajifunza faida ya kitunguu pamoja na hii tangawizi. Mchanganyiko wake unafanya maajabu gani kwenye nywele? Kwanza hivi vitu vyote ni ndani yake kuna sulfur ambayo hii inasaidia sana kufungua vitundu vya ngozi ya kichwa, kuruhusu ukuotaji wa nywele. Kwa hebu fikiria mchanganyiko wa hivi vitu viwili utafanya miujiza gani? So my dears, tutasaga hivi vitu kitunguu pamoja na tangawizi yetu, kisha utachukua kitambaa chochote au chujio. Hapa tunataka tupate ile juice yenyewe ambayo haina vichengachenga, haina michanganyiko ya vitunguu pamoja na tangawizi. That's why nimetumia hiko kinguo unachokiona hapo. You can use any kind of cloth, kitambaa au chujio. Yeah, so nitakamua hivyo nipate juice yenyewe yenyewe, na haya mabaki tutayatupa, hatutayahitaji, right? Okay, kwa hiyo hii ndio juice yetu jamani, inavyoonekana hivyo. Usijali kuhusu harufu ya kitunguu kwa sababu hapa hii tunaitumia kama plipu. Kwa hiyo tutaipaka na kisha tutakaa nayo kwa muda wa nusu saa kuweza kuiruhusu iweze kufanya miujiza yake. Ukiona nywele zangu hivyo ni kavu sana, ni chafu na zimejifunga sana sana, au ziko very very tangled. Kwa hiyo hii prep inatumika kama njia mojawapo ya kudetangle nywele au kuweza kuzichambua ili usiweze kukata nywele. Na detangling hapa natumia finger detangle au nachambua nywele zangu kwa kutumia vidole vyangu. Situmii chanuo hapa kwa sababu nywele zangu zimejifunga sana, kwa hiyo siwezi kutumia chanuo kwa sababu zitakatika sana. Kwa hiyo wewe pia unapoosha nywele zako hakikisha kitu cha kwanza kabisa fanya prep. Kuna prep ya aina nyingi, unaweza ukatumia hii au ukatumia mafuta ambayo yanakuwa ni ya moto au inaitwa hot oil treatment, au unaweza ukatumia maziwa ya mtindi kama video yangu ya nyuma ambayo nimekwisha kuelekeza. Kwa hiyo haya ndio mabutu yangu, nimezigawa nywele katika mafungu ili iwe rahisi kuweza kuapply huu mchanganyiko wangu. So nitavaa kofia plastic, then nitavaa kofia nyingine juu. Unaweza ukafunga t-shirt au kitambaa ukakaa kwa muda wa nusu saa. So wakati tunasubiria nusu saa, nitakuwa naandaa living condition, I mean deep conditioner yangu. Guys, deep conditioner ni kama steaming. Kama nilivyosema awali, hapa hatutumii chemical ya aina yoyote. Hizi ni mbegu jamani za watu au fenugreek zinaitwa hivyo. Unaweza ukaenda dukani na ukazipata kwa bei nafuu kwa kabisa, zinauzwa kuanzia 1000, kwa hiyo ya haina gharama. So baada ya muda wa dakika 30 hivi ndivyo unavyoona nywele zangu zimepata ile joto joto. Kwa hiyo vitundu vya ngozi yangu vimefunguka na kupokea mchanganyiko wangu. So tutakwenda kuosha hii kitunguu chetu pamoja na tangawizi, kisha tutarudi kupaka hii steaming. Na kuosha kwetu hapa utatumia shampoo ya aina yoyote ulionayo. Na hivi ndivyo nywele zangu zinavyoonekana baada ya kuosha. Bado kuna ile curls au vile vimaimbi bado vinaonekana. Guys, ukiona nywele zako zikiwa zina hizo curls, yani ondoa shaka kabisa, nywele zako zinakuwa ziko very healthy, ziko strong na ni za kupendeza, yani zinakuwa zina afya. Kwa hiyo hii nimeiloweka haya, hii mbegu yangu ya uwatu nililoweka ndani ya siku 3. Baada ya hapo mbegu zile zimelainika, unaweza ukachemsha, lakini hii mimi nilikuwa nataka maji yake, so nikawa nimeiloweka maji yake nikatumia ambayo yatakuwa kama living spray conditioner yangu. Kwa hiyo hizi mbegu sitozitupa, ndo hizi tunazitumia kama steaming. Hapo unaweza ukazisaga na ukapata ile juice yake ambayo ni nzito nzito ile kama gel, ndo tunayokwenda kuipaka hapa.
Kwa hiyo utapaka vizuri, hakikisha umepaka kuanzia kwenye ngozi yako ya kichwa ili iweze kuingia kabisa kabisa. Kwa hiyo jamani, hii fenugreek au mbegu za uwatu zina faida sana kwenye nywele. Kwanza, hii mbegu ya uwatu imecontain protini pamoja na iron. Yaani hivi vitu viwili tu ni nutrients moja kubwa sana za msingi katika ukuaji wa nywele. Kwa hiyo utahakikisha sana umepaka, imeingia kote katika nywele zako zote kama unavyoona. Jamani, nywele zangu zinavutia, bado zina ile curls kama hiyo unavyoiona. Yes, so kama nywele zako ni ndefu sana unaweza ukazigawa katika mafungu ili iwe rahisi ku apply hii leave-in conditioner, I mean deep conditioner yako. Kwa hiyo utahakikisha umepaka yote yote yote. Kama nywele zako ni nyingi, basi utaitengeneza hii deep conditioner yako iwe nyingi kiasi. Kama umegundua tangu mwanzo, jamani, mimi sijatumia chanuo. Matumizi ya chanuo kuchana chana nywele ndio kunasababisha nywele zinakatika, unakuwa hauoni urefu. Actually mimi hapa yani ni kama nimeanza upya kwa sababu nywele zangu zilikatika, so nimeanza treatment upya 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 kabisa. Kwa naendelea na ile challenge yetu 2022 2023 kukuza nywele, na tumaini nywele zangu zimebadilika, zimekuwa nzuri, zinakuwa zina afya, ziko very strong. So baada ya hapo nitavaa kofia yangu ya plastiki pamoja na kofia na kukaa muda wa nusu saa, then nitarudi na kuosha. So hapa nimekwisha osha. Baada ya huo muda, kama unavyoona nywele zangu zimekuwa safi, zimeshrink kama kawaida. Nywele zetu zina tabia ya kujirudi, yani zina shrink vile, natumai unanielewa. Zinaonekana fupi lakini ni ndefu. Kwa kama unavyoona nywele zangu ni safi, ziko bado zina ile curls, bado vimaimbi maimbi vile bado vipo. Ni nature ya nywele ambayo ni nywele yenye afya. So baada ya hapo mimi nitapaka mafuta kwa sasa kwa sababu nataka niweze kuzinyoosha. Kwa hiyo nitapaka tu mafuta kisha nitaanza kuzisuka mabutu yangu ya uzi ili ziweze kunyoka vizuri, and then baada ya hapo nitatumia protective style yangu ya aina yoyote baada ya kuzinyoosha nywele zangu, kwa sababu hapo kama unavyoona zimejikunja sana sana sana. Kwa hiyo nitakwenda kuzinyoosha kwa kutumia uzi. So guys, sio lazima ukasuka mabutu ya uzi baada ya prosesi hii yote. Unaweza ukatafuta style yoyote, unaweza ukasuka twist, unaweza ukasuka zile nywele za kunyoosha au cornrows, unaweza ukasuka style yoyote, lakini make sure unaposuka usishike nywele yako ikiwa kavu. Yani ikiwa hivyo umetoka kuiosha bado ina ubichi ubichi ule, mimi hapo ndivyo ninavyoanza kuisuka. So unaweza ukasuka style yoyote, hakikisha nywele zako haziwi kavu my dear, usichane nywele. So mimi hapa katika hii process, kwa sababu ninazinyoosha, basi mikia yangu huku nitatumia chanuo la meno makubwa kuweza kunyoosha hivi vimikia vyangu viweze kunyooka vizuri ili niweze kuzisuka na uzi. Kwa hiyo utaona tofauti ya butu hili hapa na hilo kama ulivyoona. Kwa nitafanya process hiyo kwa kichwa chote and then nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo nadhani umeweza kujifunza njia rahisi kabisa ya kuweza kuosha nywele zako, kuzihudumia vizuri bila kutumia gharama kubwa. Mtu anaweza tu akawa analalamika kwamba oh, mimi sina hela kununulia steaming, kununulia leave-in conditioner, vina gharama. Of course vitu hivyo vina gharama. Ukienda dukani actually bidhaa za nywele za asili zina gharama. Usipokuwa na 15,000, kuanzia 15,000 huwezi kupata kitu chochote. Kwa hiyo imagine ukiwa una leave-in conditioner 15,000, deep conditioner 15,000, sijui kuna ile conditioner na yenyewe 15,000. Kwa hiyo ni kama 50,000 hivi. So ukiwa hauna hivyo vitu huwezi kuhudumia nywele zako, lakini kumbe una uwezo wa kuhudumia nywele zako kwa yani 5,000 tu inatosha. Nunua tu shampoo 5,000 tu itatosha kuweza kuhudumia. Utapata leave-in conditioner, utapata deep conditioner au steaming. Kwa hiyo nywele zako zitaendelea kukua vizuri, lakini make sure katika hayo yote una mafuta yako ya maji. Kama ulivyoona, baada ya kusuka nimeweza kupaka mafuta katika ngozi yangu ya kichwa kwenye hivyo vimistari stari ya. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, very simple, haichukui muda na unakuwa umesave pesa na umezihudumia nywele zako katika upendo. So asante kwa kuangalia video hii mpaka kwa wakati mwingine. Bye bye.